Umeolewa?
Hapana.
Una mtoto?
Sina.
Unalea mtoto wa mtu?
Ndiyo.
Wazazi wako wako hapa
Wapo Dodoma.
Dodoma.
Ndiyo.
Sasa naona una uchungu mkali kiasi cha kukata roho, kwa sababu kuna simu ambayo uliipokea kule nyumbani ambayo sio nzuri. Kuna taarifa ambayo ulipokea nyumbani sio nzuri, na pale unapokaa kuna shida kidogo, kuna maneno maneno mengi, na wewe upendi kelele, na wewe upendi kuonewa.
Ndiyo.
Sasa naona una uchungu, unasema au Mungu nilikosea kuja hapa. Usitoke sasa hivi. Amen.
Ndiyo.
Usiondoke sasa hivi. Amen.
Amina.
Inua mikono yako juu. Sogea. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu namweka msichana wangu mikononi mwako. Uchungu wa muda mrefu, toka! Nenda. Njoo. Ameshafunguliwa. Siku hizi ni kama screen touch, unagusa imeondoka. Kwa jina la nani? Sogea mahali. Umeolewa? Una watoto wangapi?
Ndiyo. Watu wawili.
Unapita changamoto kali sana ya ndoa kiasi kwamba umekata tamaa, na kuna mtu ulikuwa unaenda kumwomba ushauri, lakini naye sasa hivi amekugeuka.
Ndiyo. Kweli.
Ukimpigia simu yake apokei, anajifanya bize sana, na wakati wewe kuna wakati ulimsaidia sana.
Ni kweli.
Sasa unamwambia Mungu, kwa nini? Ulikuwa umekosa kitu kinaitwa kibali, na leo Mungu amekukumbuka wewe.
Ni kweli.
Kila kitu unachokifanya hakiendi,
Ni kweli.
hakuna hata kitu kimoja kinaenda.
Ni kweli.
Hata watu wa familia wameanza kukugeuka na kukuinukia.
Kweli.
Hata ndugu wa yule mwanamume wanakuona wewe ndio una makosa, na wakati wewe ni mtu mzuri, unapenda watu.
Ni kweli. Kweli.
Huyu Mungu aliyekusaidia wakati wa uzazi,
Amina.
ulitakiwa ufie kwenye uzazi. Uliumwa sana, maumivu ambayo sio ya kawaida. Sasa hivi kila mtu hakutaki, lakini Yesu anakupenda. Kibali, na kibali kilipotea kwa sababu ya uchungu wa muda mrefu. Wewe ni mtu wa kuumizwa hata na majirani. Kila mtu anakuona wewe ndio mwenye makosa, wanakuongelea vibaya, lakini Yesu anakupumzisha nayo mateso leo.
Amina.
Unaweza. Umeolewa? Una mchumba? Kuna watu wanataka kuanza maneno maneno kwa habari ya harusi hiyo,
Kweli.
wanaleta vipingamizi, na wewe umengoja mume kwa muda mrefu.
Ndiyo. Kweli.
Anameremeta, anameremeta, anameremeta. Unaolewa, unaolewa, nasema unaolewa, nasema hiyo ndoa harusi yako watacheza tu, watake wasitake, Mungu ameamua uolewe, na utaolewa na huyu mtu
Amina. Asante. Asante.
Wa kufanya kila kitu kibaya, kila kitu unashindwa. Naona huna kazi, kila kitu chako kimesimama.
Amina.
Huyu mtoto kakufa katika njia ya haki, na aliyefanya hichi kitendo mantari ya mashika. Yeah. Mimi narudisha mashambulizi kwake. Si nyinyi mnasema sijui nini nini upendo. Na pia already anaharibu. Falme na mamlaka za giza zilizokutesa. Kwa sababu hiyo roho ya mauti pia bado inakufuatilia wewe.
Amina.
Huyu mtoto hajafa. Namuona yuko mahali analia na amekutokea akakwambia, baba, mimi sijafa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Ah! Jana.
Hata jana alitokea,
Piga makofi kwa Yesu. Anakwambia, baba, ninateseka, mimi sikuumwa kichwa na tumbo. Lakini wewe mwangalie Yesu, mwachie Yesu.
ila ameniambia, baba, hapo ulipo ulizika mgomba huko Mungu,
Ndio ulizika mgomba.
lakini Mungu atakutetea japokuwa mimi nateseka sana.
Unajua kuna wakati nimeshakasirika, nataka nianze kufufua watu wanaokufa bila mapenzi ya Mungu. Kwa nini nitafufua? Nitafufua kwa sababu ninaona. Sasa hilo jambo lisikuumize kichwa chako.
Amina.
Hawezi kurudi katika ulimwengu akawa pamoja na sisi.
Amina.
Mshukuru Bwana kwa yale yote.
Amina.
Sasa anaenda kukufungua kabisa na kila nguvu ya kinyume iliyokuwa katika maisha yako, nguvu zote zilizokusumbua kwa miaka mingi, Mungu ameamua kukutetea sasa hivi.
Amina. Amina. Amina.
Atakuweka huru kabisa. Wewe ni mtu mzuri na Mungu anaenda kuipigania familia yako na kuipatanisha pia, hasa wazazi wako.
Amina.
Mungu anaenda kuingilia kati, amewasamehe
Amina.
na wewe samehe.
Nimeshawasamehe kabisa.
Mpigie Yesu makofi. Wazazi wako wataenda kuwa kitu kimoja, Mungu anaenda kutenda muujiza na wewe unaenda kupata kazi.
Amina. Amina.
Iko roho ambayo inakutesa, ziko nguvu za giza ambazo Mungu ameamua kuingilia kati mwenyewe.
Amina.
Zitaondoka, zitarudi kuzimu na wewe utaishi. Usiwe na hofu, lala usingizi. Nimesema muamini Mungu, amini nabii, utafanikiwa.
Amen.
Inua mikono yako juu, usiwe na hofu. Yesu ameamua kuyachukua maisha yako na anaenda kuingilia kati kila kitu. Utakuwa na nyumba yako mwenyewe.
Amina.
Lakini unapika pika, unapika pika, unakarangiza samaki, kuku, nini, unafanya kazi gani ulikuwa?
Nabii, mimi ni hotelia na ni chef mkubwa sana.
Piga Yesu makofi. Namuona anakarangiza samaki, anakarangiza mikate, mayai, omelette, Spanish. Ay, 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 ay. Pokea na wewe basi. Maana naona unatamani kuku. Pokea, kula kuku kila saa. Sasa Mungu anakurudishia. Pokea mpiga kinanda.
Amina.
Kwani ni maharage kule unakuaga mara nyingi ni maharage? Pokea nyama, kuku na samaki. Ukauze kwa jina la Yesu. Sasa Mungu anaenda kukufungua. Amen.
Nabii, naomba ushukuru Mungu, baba yangu na mama yangu wako maeneo haya sasa.
Mungu anaenda kuwatetea.
Ninamshukuru Mungu sana.
Usiwe na hofu. Mungu ameamua kuingilia kati, amani ya familia itarudi.
Amina.
Kila kitu kitakaa sawa.
Amen.
Na nguvu zote za yule adui tunazirudisha kuzimu zilizokuwa zikikutesa wewe na hiyo familia.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu ninaamuru nguvu za giza, enyi mapepo na uchawi na manuizi ulio ndani yako, toka mara moja, toka! Fanya haraka. Narudisha kisasi. Mantari ya kushiki. Toka! Toka! Nguvu za giza, nguvu za giza, mwachie huyu. Ataisha, atafanikiwa, afi. Roho ya mauti, mwachie, mwachie.
Sogea. Achia. Toka. Unaweza. Unaweza. Baba yake yuko wapi? Baba wa huyu ni nani? Yuko wapi? Baba wa huyu. Leo Mungu anaipatanisha hii familia. Njoo baba. Sioshi dhambi zangu. Akuzamu ni upendo. Amen. Mambo yote uliyoyafanya yaliyotokea katika familia yenu, Mungu amewasamehe. Mungu amekusamehe mama. Anakupenda.
Amina.
Anakuwazia mema. Amemsamehe na mama yako.
Amina.
Amesamehe familia yote.
Amina.
Msameheni huyu mtoto. Msaidieni pia.
Amina.
Mama, naona umeumia sana. Yako mambo yanayoendelea kwenye maisha yako hata wewe mwenyewe uelewi. Watu wamekuita majina mengi. Eh? Watu wamekuita mchawi, muuaji. Wamekuita majina mengi.
Ni kweli.
Wamekuita mchawi. Iko nguvu inafanya kazi ndani yako, lakini sio kwamba umejua. Hata wewe haujui. Eh? Hata huyu mjukuu wako aliyekufa wanasema ni wewe.
Ni kweli.
Oh. Haijalishi hata kama umefanya nini, Yesu alienda msalabani ili sisi tusiaibike. Usilie baba, samehe. Mama, samehe kwa ajili ya huyu mtoto wenu.
Amina.
Iko nguvu mbaya sana kwenye maisha yake, lakini Mungu ni mwaminifu. Leo amerudisha furaha ya hiyo familia. Sahauni mambo yote ya nyuma yaliyopita, mwanze upya na Kristo Yesu. Alafu mtafute Nabii Olivia siku mje tutafakari. Amen.
Jina la nani? Naenda kupata kazi, sawa? Naenda kupata kazi, sawa?
Amina.
Mwende na amani.
Amina.
Nguvu yote inayokufarakanisha na familia leo Yesu anakusaidia. Pigia Yesu makofi. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu mama yangu wa kiroho, mama yangu anayenipenda sana yuko ndani ya nyumba hii. Mshangilie Yesu. Si mwingine ni Mama Mary Amri. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Na mama mwenyekiti, Mama Rosemary Mwasi, Mungu awabariki sana. Amen. Wewe una uchungu kiasi cha kufa. Una uchungu kiasi kwamba unasema naenda hilo kanisa leo nisipopata jibu najiua.
Ndio.
Unaitwa nani?
Eh,
Umeolewa?
naishi na mume
Unaishi tu eh? Hamjafunga na meremeta. Haeleweki huyu. Huyu mtu ameanza mambo mengi. Una mtoto?
Ndio.
Mtoto yuko wapi?
Nyumbani.
Huyu mtu anakwambia uondoke. Huyu mtu ana vituko vingi, lakini we msamehe.
Ndio.
Kwenu ni Arusha ni wapi?
Mbeya.
Njoo hapa. Wazazi wako wako hapa.
Eh,
Ulivyokuja huku da uliwaaga?
ndio
Huyu mtu alienda kule kujieleza.
alienda kutoa posa.
Alitoa tu posa, barua.
Ndio.
Hajarudi tena.
Ndio.
Anasema hali ngumu.
Eh, anasema
Uko tayari kuokoka?
ndio.
Okoka ili uweze kusamehe. Wewe unabeba vitu sana ndani ya moyo wako. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru uponyaji wa moyo wa dada huyu. Nguvu za giza, uchawi unaosababisha uchungu, toka kwa jina la Yesu. Toka mapepo, mwachie, fanya haraka, toka. Unasali wapi?
KKT.
Unafanya nini kanisani?
Eh?
Njoo, unafanya nini kanisani?
Hapana, sio.
Unaingia tu na kutoka.
Eh,
Nenda kamtumikie Bwana. Alafu msamehe huyu mtu. Unaishi naye?
hapana.
Umezaa naye? Mtoto yuko wapi?
Yuko shule.
Sasa unalia nini? Nenda mwana maombi. Wewe unatokea Tanga.
Ndio.
Baba yako aliwahi kutumikia Mungu, alafu akafa.
Ndio. Ndio.
Alafu mama yako akapita kwenye mateso na mahangaiko.
Ndio.
Alafu hivi ninavyoongea na wewe sikuoni na mume unaye? Pigia Yesu makofi wewe. Tanga. Tanga. Tanga ni kwa nani?
Kwetu.
Baba yako alikuwa mtumishi wa Mungu.
Ndio.
KKKKT.
Anglikana.
Anglikana. Amelala.
Ndio.
Mama yako ana shida ya miguu.
Ndio.
Mama yako ni mtu anayenyanyasika sana na kuonewa.
Ndio.
Huyu baba yako alisaidia watu wengi, lakini wale wachungaji mama yako alipowafuata wamemsumbua.
Ndio.
Hawamsaidii kwa lolote.
Ndio.
Na wewe nakuona bize kanisani unafundisha fundisha, ghafla ukaacha.
Ndio.
Uliwahi kutumikia Mungu?
Ndio, nilikuwa naimba kwaya.
Alafu
Nimeacha.
umeacha. Uliacha muda mrefu. Sasa ndio maana haupati mume, hauna watoto, unao?
Hapana.
Unaenda kupata mume, unaenda kupata watoto. Rudi kanisani kwako
Ndio.
ukatumikie Mungu. Wewe umetengwa kwa ajili ya Mungu. Amen. Alafu kuna mtu anakudanganya, anasema atakuoa, ana miezi miwili umuone.
Amekusamehe.
Amen.
Amekusamehe.
Amen.
Pokea neema. Shika kichwa chako. Pepo unayezuia huyu dada asipate kazi inayoeleweka, toka. Fanya jini mahaba. Kwa jina la Yesu. Mwachie. Ondoka. Toka. Jini mahaba. Mwachie. Toka. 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 Ogelea na ondoka. Fanya haraka. Njoo. Umeokoka?
Ndiyo.
Una uhakika?
Ndiyo.
Unajua kuna mama ambaye ni ndugu wa mama uliyezaliwa naye. Huyu mama hakuelewanaga na mama yako. Na nyinyi mkiwa watoto wadogo, naona mlikuwa mwendi kwake, mlikuwa mnaenda.
Hatuendi.
Anaitwa nani? Ni mama nani?
Ni mke wa baba mkubwa.
Mama mkubwa. Watu walikuwa wanasema ni mchawi sana.
Ndiyo. Sana.
Ni Watanga.
Ndiyo.
Wewe ni wa wapi?
Tanga.
Sasa wewe unachotakiwa ni kuokoka, na wewe ziko nguvu za giza ndani yako. Tena wewe ndio alikuwa elewani na wewe kabisa. Uko
Eh?
Mbona elewi? Uko tayari kumsamehe mama mkubwa?
Niko tayari.
Maana mama yako na ndugu zako wote hawakumpenda mpaka hivi ninavyoongea leo. Yupo?
Yupo, ndiyo.
Unaweza kumpigia simu?
Sina namba yake.
Utatafuta?
Natafuta.
Mbona una wasiwasi? Utamwambia mama mkubwa nakupenda?
Ndiyo.
Kweli?
Kweli.
Si unajua Mungu amekuleta hapa ili sisi tutengeneze upendo.
Ni kweli.
Wewe usiungane na mama yako, mwache mama yako. Wewe tengeneza na mama mkubwa na maana yangu.
Sawa.
Inua mikono yako juu. Ziko roho za kichawi zinafanya zimeachiliwa ndani yako, lakini wewe sio mchawi. Ila ndio maana kichwa kinauma kinyamazi, na leo umekuja upande mmoja unauma.
Kweli.
Na hujalala leo.
Kulala kabisa.
Baba, ninamweka mwanamke huyu mikononi mwako. Wewe pepo, toka. Fanya. Ondoka, ondokeni wote. Toka. Toka. Jibu naondoka. Nini? Vipi bwana? Toka. Jisalimishe kwa Yesu. Haraka. Upesi. Upesi. Huyu ondoka, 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 ondoka. Fanya haraka na kupa dakika 3 kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jisalimishe kwa Bwana wa majeshi na uondoke. Chini. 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 Fanya haraka. Toka. Njoo. Toka. Jivune aondoke, achia maisha yake. Akae vizuri kwenye ndoa yake. Apate watoto wengine. Toka. Bwana wa mabwana.
Inuliwe
Samehe.
Baba.
Samehe. Mpaka usamehe ndipo Mungu atakusaidia. Samehe. Sema nasamehe. Sema nasamehe. Sema nasamehe. Achia moyo. Achia moyo. Toka. Mapepo yote mnaoletea matatizo kwenye ndoa, Okoka, hizi nguvu za giza ziondoke. Njoo. Nenda. Mwe mnapenda kuokoka basi. We njoo, njoo, njoo. Inua mikono yako juu. Roho ya kuchanganyikiwa, pepo wa kuchanganyikiwa, toka! Mwachie huyo. Toka! Toka! Jibu inaondoka kwa jina la Yesu. Huyu anaenda kuolewa. Toka! Fanya! Achie! Mwachie! Fanya! Jisalimishe kwa Yesu. Namna hiyo. Ongea na ondoka. Unaitwa nani?
Naitwa
Una mme?
Hapana.
Inua mikono yako juu. Mungu amekusamehe. Usiende kwa wachawi, hawatakusaidia. Sogea. Baba, katika jina la Yesu namweka Epi mikononi mwako, natubu kwa ajili yake. Mungu msamehe. Mapepo nyie wote. Haya. Kwa heri. Fanya. Kuna msichana amekaa hapo amenani, muinue sura yake. Huyo msichana naona anapita mapito makali sana. Huyo msichana akili yake iko sawa? Nani amekuja naye? Sasa mbona unashangaa tena? Unaitwa nani? Huyu msichana ana matatizo makubwa tofauti na unavyofikiria. Nani wako huyu?
Binti yangu.
Alipotea kuna wakati.
Ndio.
Mimi naona kuna wakati alipotea
Ndio.
na akili yake haiko sawa. Unaishi naye wewe?
Ndio.
Umetoka naye nyumbani?
Kwa sasa hivi nilitoka naye kwenye sehemu ya maadili.
Maadili ameathirika kisaikolojia,
Ndio. Tulikuwa tumemweka sehemu ya maadili kwa sababu ana element za udokozi.
ana element yoyote. Hiyo element iliyopo naitoa kwa jina la Yesu. Bwana ni mzuri tu huyu. Anaitwa nani?
Anaitwa Agnes.
Agnes.
Ndio.
Kumbe ni mama yangu. Mama. Mama, Bwana asifiwe. Unaona? Wewe baba ndio mdokozi wewe. Eti Agnes. Mbona wewe uko vizuri? Leo Yesu anakusaidia. Amen. Shika kichwa chako. Baba, katika jina la Yesu ninaamuru nguvu za giza mnayomtesa Agnesi, toka mara moja kwa jina la Yesu. Mwachie Agnesi. Ana matatizo yoyote. Toka. Enyi mapepo mnaomsumbua Agnesi, kwa jina la Yesu mwachie. Toka. Nyosha mkono kwa Agnesi. Ana tatizo huyu. Wewe ndio una matatizo. Wewe ndio mdokozi wewe. Huyu Wangu niletee. Kuanzia leo na kunyang'anya, wewe ndio uongozi. Si unaona anaanza, unaona anacheka. Anakushangaa.
Shule.
Shule maana yake nini? Yaani anamhangaisha kwa ustawi wa jamii. Agnes anacheka. Agnes njoo nipe mkono. Ana pepo, ana nguvu za giza, ana chochote. Kamkumbatie baba kwanza, maana ana upendo. Haleluya! Bwana asifiwe. Unaitwa nani?
Lydia.
Umeolewa? Na watoto? Na mtoto mmoja. Baba yake amtunzi, akusaidii kwa chochote. Na kuna deni ambayo inakusumbua sana, una hofu. Una deni ambalo linakusumbua na una hofu.
Ni kweli.
Sasa wewe huna tatizo lolote, simama. Nenda. Hauna tatizo. Yuko adui, sema adui. Tumkanyage kwa jina la nani? Inua mikono yako juu. Nyi mapepo mliotumwa kutoka Mwanza kumsumbua huyu, toka! Fanya kwa jina la Yesu. Kuanzia leo anaenda kufanikiwa. Achia maisha yake. Leta. Toka! Mwachie. Toka! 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 Sharifu jini uliye ndani yake. Mwachie. Anaenda kuolewa. Kwa nini hutaki aolewe? Eh? Hutaki aolewe huyu? Kwa nini? Ni mke wako? Umeamua tu asiolewe asifanikiwe kwa chochote. Toka! Anaenda kuolewa, anaenda kupata hela, watu watampenda, na wewe umemfukuzisha yule baba aliyezaa naye. Kumbe ni wewe.
Sitaki.
Toka kwa jina la Yesu. Fanya! Leo ni mwisho wako kukaa kwenye hii nyumba. Eh?
Nimetumwa.
Na kurudisha kwa yule aliyekutuma.
Nimetumwa.
Fanya! Toka! Toka! Mbali, mbali, rudi kule ulikotoka.
Toka Kagera mimi.
Umetoka Kagera
Ni maradhi nitese tu.
mpaka afe.
Ndio. Nahitaji afe.
Huyu.
Awe mwenda wazimu.
Hujui Yesu alimfia msalabani. Toka mara moja kwa jina la Yesu. Na kurudisha Kagera. Toka. Fanya kwa jina la Yesu. Ni mali ya Yesu huyu. Ondoka. Fanya. Yote. Yote kabisa. Yote. Yote kabisa. Anaumwa? Baba yake yuko wapi?
Nyumbani.
Kwa nini hutaki kuokoka?
Nimeokoka.
Haujaokoka, okoka tena. Nenda. Njoo wewe msichana mwenye nguo ya chuichui. Wazazi wako wako wapi?
Wako Singida?
Na wewe hapo unafanya kazi?
Hapana,
Unaishi kwa rafiki kwako?
naishi Buza.
Umeolewa?
Nilikuwa naishi na mtu.
Na mtu na hivi nyinyi mnazoeaga mtu.
Na wanaume.
Na mpenzi.
Ndio.
Sweetheart.
Nenda kwa wazazi wako akakubariki, alafu uje nikuombee. Si unaona ni muda mrefu.
Ndiyo.
Alafu hawahitaji chochote, wanataka tu wakuone. Wewe ni wa mwisho.
Ndiyo. Mi watatu.
Ujaenda muda.
Nilienda nikarudi.
Alafu kuna mtu alieleza habari zako za ajabu wakati sio za kweli. Sasa nenda kwa wazazi. Amen. Hicho tu ndio unachotakiwa. Amen. Ndio maana maisha yako hayatokei. Njoo. Nenda kwa wazazi. Amen. Nenda kwa wazazi. Amen. Njoo. Nenda. Nenda kwa wazazi. Njoo. Inua mikono yako juu. Mwambie Mungu nipe nafasi nyingine.
Sio.
Mwambie nitakutumikia.
Sio.
Nipe nafasi nyingine.
Nipe nafasi nyingine.
Nitakutumikia kwa maisha yangu yaliyobaki.
Nitakutumikia kwa maisha yangu yaliyobaki.
Sitakufa bali nitaishi kwa jina la Yesu.
Sitakufa bali nitaishi.
Niyasimulie matendo ya Mungu.
Niyasimulie matendo ya Mungu.
Shika tumbo lako. Pepo unayeleta maumivu makali ya tumbo, mwachie huyu, ataishi. Toka! Toka! Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mama wa pili, unaumwa? No. Kuna huyu wa nyuma anaumwa. Rehema. Oh, Rehema ni nani? Mwache akae hapo hapo. Rehema ni nani? Rehema.
Ni mimi kwa kweli.
Muda wako wa kuondoka katika ulimwengu huu bado. Yesu amekupa